Timu ya taifa ya Kenya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 18, Junior Stars, watarejea dimbani hii leo watakapochuana na majirani zao kutoka Uganda katika fainali ya CECAFA ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 18. Timu hiyo ya Junior Stars ilijikatia tikiti ya fainali hiyo baada ya kuadhibu wenzao kutoka Tanzania magoli 4-3 kupitia kwa mikwaju ya penalti. Mlinda lango wa Junior Stars anayechezea klabu ya Kakamega Homeboyz inayoshiriki ligi kuu nchini aliisaidia Kenya kuingia fainali baada ya kunyakua mikwaju miwili ya penalti ya wachezaji wa Tanzania. Wapinzani wao Uganda walijikatia tikiti ya fainali hizo baada ya kupata ushindi finyu wa goli 1-0 dhidi ya wenzao kutoka Rwanda. Mechi hiyo itang'oa nanga saa 10 alasiri katika uwanja wa Jomo Kenyatta Stadium.
I can say the team is equally good as us, so we're expecting a competition, a good one. And on our side, we are very confident that we are going to win that game. And of course, there's a lot of pressure from the fans, and especially us, we are home. So it's a must that we have to do our best and win that game. So we are equally prepared for the task. Hiyo pia inatuonyesha si kitu, inatufunza kuwa hapo nyuma tunafaa pia tukue ngangari juu one of the objective ilikuwa ni tuweke clean sheet hadi mwisho wa hii tournament, lakini tumeconcede moja. So tutaendelea kuwa ngumu hapo nyuma, hatutaki mabao.
Tumewaandaa vizuri kwa sababu ukiangalia tangu mwanzo tuliwaambia sisi tunataka kufika finali na tuchukue kombe. So kila mtu akili yake yote anataka kuchukua kombe, hatutaki kujua ni majirani, hatutaki kujua ni nani, mtu yeyote yule atakuja mbele tukasema tutacheza naye vizuri tu. So maandalizi yetu yamekuwa mazuri juu tunataka kufika finali peke yake.
Kwengineko ni kwamba klabu ya Manchester United iliwaadhibu wenzao kutoka Chelsea kwa magoli 2-1 usiku wa Jumatano katika uwanja wa Old Trafford. Raia wa Scotland Scott McTominay aliifungia Manchester United magoli yote mawili mnamo dakika 19 na 66 mtawalia, kabla ya mchezaji mpya aliyesajiliwa hivi majuzi kutoka Manchester City Cole Palmer kuifungia Chelsea goli la pekee katika dakika 45. Kwenye mechi zingine ni kwamba timu ya Aston Villa iliwaduaza mabingwa watetezi Manchester City goli 1-0 kupitia kwa mchezaji Leon Bailey mnamo dakika 74. Timu ya Liverpool iliwazidi maarifa wenzao Sheffield United kwa magoli 2-0 kabla ya Fulham kuandikisha ushindi mnono dhidi ya Nottingham Forest kwa magoli 5-0. Timu ya Brighton iliandikisha ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Brentford katika uwanja wao wa Amex Stadium kabla ya Crystal Palace kuzidiwa maarifa na wenzao Bournemouth kwa magoli 2-0. Timu ya Everton iliandikisha ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Newcastle kabla ya West Ham kuadhibu Tottenham Hotspur kwa magoli 2-1. Baada ya mechi 15 ni kwamba timu ya Arsenal wanasalia kileleni kwa pointi 36, Liverpool wakishikilia nafasi ya pili kwa pointi 34, Aston Villa nafasi ya tatu kwa pointi 32, mabingwa watetezi wakifunga nne bora kwa pointi 30.